Hapa kikosi cha Yanga dhidi ya Marumo Gallants leo katika mchezo wa nusu fainali dhidi ya Marumo Gallants. Ni Marumo Gallants dhidi ya Yanga. Karibu tukusogezee kikosi cha Yanga kinachoanza katika mchezo wa leo dhidi ya Marumo Gallants. Mchezo muhimu kweli kweli kwa Dar es Salaam Young Africans ambapo wanahitaji kupata matokeo mazuri ili kujihakikishia nafasi ya kufuzu fainali na kucheza fainali yao ya kwanza kabisa tangia waanzishwe katika miaka yao tangu mwaka 1935 mpaka leo inakuwa fainali yao ya kwanza kama wataweza kutinga. Hivyo kikosi cha leo cha Yanga kinachotarajiwa kuanza huko ugenini pamoja na golini Djigui Diarra kama kawaida anatarajiwa kuanza golini leo. Kwa upande wa beki wa kulia Dickson Job anatarajiwa kuanza kama beki wa kulia akichukua nafasi ya Juma Shabani ambaye katika mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji aliweza kuanza. Kwa upande wa beki wa kushoto Kibwana Shomari anatarajiwa kuwa sehemu ya eneo la ulinzi katika eneo la beki wa kushoto. Mabeki wengine wakati ni pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca. Sababu kubwa ya Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job na Kibwana Shomari katika eneo la ulinzi ni kulingana na wao kuweza kuwa sehemu ya wale wachezaji ambao wanakaba zaidi, tofauti na Joyce Lomalisa Mutambala pamoja na Juma Shabani ambao mara zote wamekuwa ni mabeki ambao wanapenda kushambulia. Hivyo kocha Nasri Nabi anapanga ukuta mabeki ambao wanakuwa na uwezo mkubwa zaidi wa kukaba na sio kushambulia. Kwa upande wa viungo wakati kwa maana namba 6 na namba 8 Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala wanatarajiwa kuwa sehemu ya kikosi cha Yanga leo hii wanaoanza kwa ajili ya kuhakikisha wanaipa ulinzi kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa upande wa mawinga kushoto na kulia, bila shaka Jesus Duka Pele Morocco pamoja na Kennedy Musonda wanatarajiwa kuanza kama winga wa kushoto na kulia. Musonda anatarajiwa kuanza kushoto na kulia anatarajiwa kuanza Jesus Duka Pele Morocco. Lakini kwa upande wa namba 10 vita kubwa ni kati ya Mudathir Yahya pamoja na Stephane Aziz Ki. Hao ndio wana vita kubwa kwa wachezaji ambao wataanza katika mchezo wa leo, lakini nafasi kubwa ipo kwa Stephane Aziz Ki ambaye katika mchezo uliopita alianza na alifanya vyema kweli kweli. Kwa upande wa namba 9 bila shaka ni Fiston Kalala Mayele anatarajiwa kwanza katika eneo la namba 9 kama kawaida yake. Clement Mzize pia ana nafasi kubwa ya kuanza leo hii katika mchezo dhidi ya Marumo Gallants kulingana na ubora ambao ameuonyesha mara zote ambazo amekuwa akiingia kipindi cha pili. Hivyo Clement Mzize ana nafasi kubwa ya kuanza katika mchezo huu wa leo. Hivyo nikutajie moja kwa moja kikosi cha leo cha Yanga ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Marumo Gallants. Bila shaka Djigui Diarra golini namba 1, 2 Dickson Job, 3 Kibwana Shomari, 4 Bakari Nondo Mwamnyeto, 5 Ibrahim Bacca, 6 Yannick Bangala Litombo, 7 Jesus Duka Pele Morocco, 8 Khalid Aucho, 9 Fiston Mayele, 10 Stephane Aziz Ki na namba 11 ni Clement Mzize. Hao ndio wachezaji wa Dar es Salaam Africans ambao wanatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo. Bernard Morrison hayupo, hivyo wachezaji wa akiba Farid Mussa, Dennis Nkane, Metacha Mnata, bila kumsahau Juma Shabani, Joyce Lomalisa Mutambala, Kennedy Musonda pia anatarajiwa kuwa katika eneo la benchi, Tuisila Ruzini, Kisinda, bila kumsahau Mamadu Doumbia. Hao ni wachezaji wa akiba wa Dar es Salaam Africans ambao wanatarajiwa kuwepo katika eneo lile la wachezaji wa akiba. Kuelekea katika mchezo huo pia kocha Nasri Nabi yeye amesema kuwa jambo ambalo kubwa ambao wameweka kambi hapa, wanakwenda kucheza mechi ngumu, pengine yeye ni ugumu wa katika mechi kuliko zote zilizopita dhidi ya Marumo na hata kwenye mashindano haya. Nabi alisema pia wamechukua tahadhari zote za kwa kuwapa mbinu zote muhimu wachezaji wao na watashuka na kikosi chenye mabadiliko machache, huku akithibitisha kuwa mara nyingi Yanga haitopaki basi kwa kuwa watatumia mbinu za kujilinda zaidi. Ambapo Nabi alisema kuwa amewataka wachezaji wao kuheshimu Marumo ambao lazima watakuja na presha kubwa ya kutaka kusawazisha mabao hayo, huku akiwataka wachezaji kucheza kwa nidhamu kubwa na kujituma wakati wakimiliki mpira na wakati hawana mpira. Na nukuu, hii ndio fainali kwetu, tunakwenda kucheza mechi ngumu dhidi ya Marumo na hali yangu Inaniambia hizi ni dakika 90 ngumu kuliko zote ambazo tumewahi kuzicheza tangu nifike hapa Yanga, alisema Nabi. Kitu kizuri tunatakiwa kuiheshimu Marumo. Hii ni timu ambayo ina nguvu kubwa inapokuwa nyumbani, hawajawahi kufungwa hapa wala kuzuiwa kwenye mashindano haya ya CAF. Tunatakiwa kucheza kama wanajeshi, tujue jinsi gani ya kufanya jukumu na kukaba kwa pamoja, lakini tucheze kwa haraka kufika langoni kwao na kumalizia nafasi vizuri, alisema Nabi, huku akisisitiza atatumia ujanja wake wote kupata matokeo katika mchezo wa leo. Nabi anasifika kwa mabadiliko ya kipindi cha pili ambayo huwa yanakuwa na madhara makubwa ndani ya timu. Kuelekea katika mchezo huo pia viongozi na mashabiki, ukiondoa ujumbe wa baraza la wadhamini na mjumbe mmoja pekee wa kamati tendaji ya Yanga ambaye yupo huko nchini Afrika Kusini, anzia kwa mwendeshaji wa Yanga Ghalib Said Mohamed, rais wa timu hiyo Engineer Hersi, makamu wake Arafat Haji na wajumbe wao wa Yanga Makaga Munili Saidi, Alexander Ngai, mbunge wa Manoga, Seif Gulamali, ofisa mtendaji Henry Mtime wako huko Afrika Kusini, na jana jioni walikuwepo kwenye mazoezi ya Yanga kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa katika nafasi nzuri. Ukiachana na hiyo pia Nabi na mabeki kazi na forward. Yaani unaambiwa hivi, kazi kubwa iliyofanyika juzi ni makocha hao waliwaganisha timu hiyo katika makundi matatu, na kocha mkuu Nasreddine Nabi alikuwa akiwafua mabeki wake wote, huku msaidizi Cedric Kaze akibaki na washambuliaji, wakati Halil Ben Yusuf ambaye kitaaluma ni kocha pia akiwa mtaalamu wa kuchambua mikanda ya timu pinzani akibaki na viungo wa kati. Kila idara ilikuwa inapewa mbinu na hesabu za kutekeleza majukumu yao uwanjani, hatua ambayo iliwapa faraja mabosi wa Yanga walikuwa nje ya uwanja wakifuatilia mazoezi hayo. Faida kubwa kwa Yanga ni kuwa na makocha watatu ambao ni wazuri. Nasreddine Nabi yeye ni kocha mkuu wa Yanga ambaye yeye alibaki na mabeki katika mazoezi ya jana na juzi. Lakini kocha Cedric Kaze yeye alikuwa na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba washambuliaji anawanoa vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa ni mazuri. Kwa hiyo utaona hapo Nabi yeye alibaki na mabeki wakina Dickson Job, Kibwana Shomari Mwamnyeto, Baka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba usalama unakuwa mzuri. Lakini Cedric Kaze yeye alibaki na washambuliaji wakina Kennedy Musonda, Fiston Mayele, lakini bila na Clement Mzize kwa ajili ya kuwafua kuhakikisha kwamba wanafunga mabao na kutengeneza nafasi kwa wenzao. Lakini kwa eneo la kiungo alikuwepo Halil Ben Yusuf ambaye kitaaluma yeye ni kocha, japo kwa sasa Yanga anafanya kazi ya kuchambua wapinzani na kuwasoma namna gani wanacheza. Hivyo utaona kwamba Yanga ilikuwa katika sehemu nzuri ya maandalizi. Kilichobaki ni leo uwanjani. All the best Yanga, kila la heri wananchi leo huko nchini Afrika Kusini.